Kake eeta engolon Enkai naishooyo enkitoria.
Naitwa Robert Dede. Kwa kweli imekuwa ni baraka kubwa sana katika maisha yangu ya kiroho kuhudhuria kwenye kongamano la maombi la sita hapa Tabora. Kwa kweli tumekuwa na kipindi kizuri cha semina ya watoto, malezi ya watoto pamoja na ndoa, lakini maisha yetu ya kiroho. Kwa kweli ambao hawahudhurii makongamano haya wanapitwa na vitu vingi. Kwa kweli ninatamani kila mmoja ambaye hahudhurii, mshirika, hata kama sio mshirika, uhudhurie kongamano hili. Kongamano limekuwa nzuri na tumebarikiwa. Mwalimu alikuwa mzuri, maaskofu wote wamesimama kwa zamu zao. Kwa kweli tumebarikiwa. Tunatamani tena na mwakani liwe zuri zaidi ya hili. Kila mmoja wetu tunatamani ashiriki ili ashiriki hizi baraka. Ninawakaribisheni sana. Unaposikia tangazo la kongamano la kitaifa la AIC, hudhuria. Kuna raha zake na kuna faida kubwa sana. Asanteni sana, karibuni sana.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Madu. Katika kongamano hili nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi. Katika kongamano hili tumekuwa na washiriki 546 na siku ya jana tulikuwa na 386 na tunaona wingi wa watu ambao wamejitokeza. Tumeona mada mbalimbali ambazo zimehubiriwa, tumeona ushiriki katika majimbo yetu ya Tanzania nzima. Tumekuwa na baba askofu, tumekuwa na maaskofu wote, lakini vile vile katika kongamano hili tumekuwa na baraka nyingi. Ninishukuru sana kwa ajili ya Busanji pamoja na MCC kwa kazi nzuri ya matukio yote ambayo umetuletea mahali hapa. Katika YouTube tumepatikana, Facebook tumepatikana, na sasa tunaona kanisa letu likiendelea kukua na kama tunavyoliona tumekuwa na makongamano mengi. Kongamano hili la tano limekuwa ni kongamano la kihistoria. Nipende kuwashukuru watu wote mliochangia, mliofadhili, mlioomba, lakini tumekuwa na maombi ya kuiombea taifa letu la Tanzania. Bwana awabariki. Niwakaribishe tena Tabora katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, naomba na kuamini, amen.
Asante kwa ajili ya uongozi wa majimbo ya Africa Inland Church Tanzania kuwaleta pamoja wenye viti, makatibu na wenye viti wa kamati za fedha.
Asante e Bwana kuwahudumia kwa kiwango ulichowajalia. Asante kwa ajili ya kongamano la maombi. Umetupa nafasi nzuri, umetubariki e. Tutakapokutana tena, tujalie neema yako ili kusudi Mungu wetu wa mbinguni kanisa liendelee kuwa katika uwepo wako. Ondoka hapa na kila mmoja uendelee kumbariki na kumjalia anapoendelea kuwa nyumbani. Na sasa Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Makofi na vigelegele kwa Bwana.